Yesu asifiwe. Hiyo inatupa ushuhuda kwamba ubunifu wowote wa mwanadamu hautoshelezi mahitaji ya mwanadamu. Haleluya, haleluya. Lakini damu ya Yesu pekee ndiyo yenye uwezo wa kutosheleza mahitaji ya mwanadamu kwa kila yule ambaye anahitaji damu na anaiheshimu na anaamini katika hiyo, ndiyo yenye uwezo wa kukurejeshea. Na mimi nasema kama kuhani wa kanisa hili, amen, amen. Ninasema kama kuhani wa kanisa hili, damu ya Yesu iliyomwagika ina uwezo wa kukurejeshea kila kilichopotea. Ina uwezo wa kukurejeshea amani. Hakuna fedha inayonunua amani. Amen. Hakuna fedha inayonunua ndoa nzuri. Hakuna fedha inayonunua maisha ya watoto walio wema. Hakuna. Damu ya Yesu pekee inaweza kurejesha wema katika watoto. Inaweza kurejesha ndoa iliyo imara. Inaweza kurejesha tumaini lililopotea la maisha la mtu ambaye amepotelewa na tumaini. Tumpige Yesu makofi na vigelegele. Damu ya Yesu inanena mema.
Nena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya msalaba inatenda mema.
inanena mema,
Damu ya Mwokozi inanena mema.
inanena,
Kweli inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, nena mema, mema. Inatukomboa damu, inatukomboa damu, inatukomboa damu, inatusafisha, inatusafisha damu, inatusafisha damu, inatusafisha, inatukomboa damu, inatukomboa damu, inatukomboa, kweli inatukomboa. Haleluya, haleluya. Damu ya Yesu inaweza kufanya mambo ya ajabu. Inaweza kurejesha mambo yaliyokufa, mambo yaliyoharibika. Tunasema, Biblia inasema damu ni uhai. Ndio maana Mungu aliwakataza Waisraeli. Ndio maana hata leo Mungu anatukataza tusije tukala nyama pamoja na damu. Sababu unapokula damu, manake damu ni mali ya Mungu. Amen. Damu inawakilisha uhai. Ndio maana mtu yeyote ambaye anamwaga damu ya mtu, huyo mtu anajitafutia laana ambayo sio ya kawaida. Mtu pekee ambaye amepewa mamlaka ya kuitunza damu na kuifanya vyovyote anavyoitaka damu ni Mungu pekee. Amen.
Amen.
Ni Mungu peke yake ndiye amepewa mamlaka ya kuitunza damu na kuifanya vile atakavyo. Amen. Kwa sababu damu ndiyo thamani ya uhai wa mwanadamu. Sasa tunapokuja kwenye damu ya Yesu, ina uthamani kuliko damu zingine zozote za wanyama, za binadamu.